Tumaini lao lote lilikuwa kwa yule mwaguzi. Huyo msichana alikuwa anawaagulia wanapata pesa. Na ndivyo maisha nilikuwa nawaambia, hata asubuhi nilikuwa nimeshawaambia, akasema watu msifurahie huo utajiri, furahia utajiri wa kupata Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Huo ndio utajiri mkubwa duniani. Lakini usifurahie utajiri wa kusema kwamba nanka yabinkiza. Barumuna bange nanka yabiukiza no manyama libikulu. Eh? Olabona nabwe abantu mbashindana n'abantu ebya nanka yabinkiza, noshanga omuntu nayeteka mu mitego ya shetani akwese nanka yabinkiza nanka nayebuka nanyo mwaka gwikwija ninyebuka noyebuka kuruga nka okola kiwe akuletera okwebuga. Kwa hiyo unakuta watu wanapata utajiri, wanatafuta utajiri wa utajiri wa mashinda, wanajianza. Huyu msichana alikuwa Paulo alivyogundua kwamba hili ni pepo akalikemea likamtoka. Huyu msichana alivyopona lile pepo la uaguzi, wakamvamia Paulo na Sila, wakawavamia. Bati kutuitira utajiri bwaitu, babavamia, babateka mu magereza. Kyonka balinda abantu ba Mungu basigala baine amani omu mugereza, basigala bali omwo mbasifu na kuabudu, mbashemererwa Mukama, kwa sababu bone bakaba bamazire gukora omulimo gwawa gw'Omukama Mungu, bakaba bamazire gukora omulimo gw'Omukama Mungu. Maana kumtoa mtu pepo sio uchezo, sio mchezo, mpaka uwe na Mungu, uwe na Roho Mtakatifu, uwe na nguvu ya Yesu. Watu wanawekea watu mikono mapepo ya kwa ya mapepo ya dalia ya bati nankaye mo mapepo ngarugamu. Ha, ngarugamu. Ngakunga bushono kubanga uli ibara lya Yesu kyonka galimuga balebeire. Omuntu kumwiyamu ipepo tiwe ikumwiyamu ipepo, eipepo ndiibwamu Yesu. Kandi ogwo omuntu nopasha omushomere ebigambo ebyo ikushoma nibyo biugusa ipepo lilinye liri omuntu. Kwa sababu ipepo lili omuntu wakati ndi mutamu lina omuwando ogwo lyalabireho. Likalaba ntambala z'omuntu ayukora, lyaraba busiyani, lyaraba kiniga, lyaraba bishuba, lyaraba bulogo, lyaraba rwango, lyaraba butaganyira. Ipepo eryo lyamutaamu omuntu. Mwene omuntu omushomere eryo ipepo litambue kwamba likalaba muwandaki, mwene oramutaho omukono okashaba, eryo ipepo lirarugamu kwa sababu lyamanya wagunduwaki esiri yali onene. Bwana asifiwe sana. Kyokka abantu mbashabira abantu batya.